Kwenye habari za mechi kwenye chaneli yetu ya Mwana Kuweka ya TV ni kwamba kwenye mechi za Euro huko Ulaya, timu ya Ubelgiji imepigwa na Ufaransa bao 1-0, bao ambalo lilijazwa na mchezaji wa Ubelgiji mwenyewe. Mechi hiyo ya Ufaransa dhidi ya Ubelgiji, jitihada nyingi zimeonekana kwa wachezaji wa Ubelgiji, ila bahati ya goli ilikuwa haipo, na matokeo ni kwamba bao 1-0 kwa faida ya Ufaransa. Mechi ya Slovenia dhidi ya Portugal, mechi imemalizika kwa mikwaju ya mabao 3-0 kwa faida ya Ureno. Katika mechi hiyo mchezaji nguli wa Ureno Cristiano Ronaldo alishindwa penalti kwa kipindi cha kwanza, ikiwa kipa wa timu ya Slovenia ilikuwa Oblak. Baada ya kumalizika kwa kipindi cha pili, mchezaji nguli wa Ureno Cristiano Ronaldo alionekana kutoa majonzi makubwa kwa wachezaji wenzake kwa kuonesha kwamba leo bahati ya kujaza goli ilikuwepo haiko. Uwanjani akitoa machozi, Cristiano Ronaldo alionyesha kwamba anahuzunika kwamba na kutokushindwa penalti yake ya kwanza katika kipindi cha pili ambacho alimpigia golkipa huyu wa timu ya Atletico Madrid, golkipa huyu ambaye anaitwa Oblak. Wakati wa kipindi cha mikwaju timu ya Slovenia ilifungwa kwa kushindwa mbele ya kipa wa Ureno Diogo Costa. Penalti zote za Slovenia ziliondolewa na kipa huyu wa Ureno Diogo Costa ambaye alijichukulia umaarufu kupitia matokeo ni kwamba bao 3-0 kwa faida ya Ureno, ambayo timu hizo mbili Ureno na Ufaransa zimejinyakulia, na matokeo hayo yamesaidia timu hizo kufuzu hatua inayofuata katika kipindi cha nne katika mechi hizo za Euro tukiwa katika Ulaya. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka TV, mimi ni Roger Sekurafana, kushukuru kwa muda wako. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel cha Mwana Weka TV kwenye platform zote YouTube, TikTok, Facebook, Instagram. Asante kwa muda wako.